Kijana mmoja kati ya wanane barani Afrika wanakabiliwa na changamoto za afya ya akili, huku wataalam wakionya kuwa sekta hiyo inapokea ufadhili mdogo sana wa utafiti licha ya kuathiri mamilioni ya watu. Kauli hiyo ilitolewa katika mkutano wa mwisho wa mpango wa Mental Health Data Prize Africa ulioleta pamoja watafiti, watunga sera, wabunifu wa teknolojia na watetezi wa afya ya akili kujadili suluhisho zinazotegemea matumizi ya takwimu na teknolojia. Kwa mujibu wa kituo cha utafiti cha idadi ya watu na afya hapa Afrika, takriban asilimia 12 ya vijana wenye umri wa kati ya miaka 14 hadi 19 wanaishi na matatizo ya afya ya akili. Hata hivyo, wataalam wanaamini kuwa idadi hiyo inaweza kuwa kubwa zaidi kutokana na visa vingi kutotambuliwa au hata kutopatiwa matibabu kwa sababu ya unyanyapaa, ukosefu wa huduma na uwekezaji mdogo. Kwa upande wake, Wizara ya Afya nayo imesema afya ya akili sasa inapewa kipaumbele katika taifa.
For whom and why?
Please make sure that you've had a chance of speaking with Joel. He may know a lot more than I do. I certainly will know a lot more than I
Driven. So in terms of the management, APHRC's role.
do. Get started therefore, Joel. If you could just take us to the first agenda, first bit of the
Data shows that mental health disorders are hidden in most cases. They are hidden, and those that are visible are like extreme mental health disorders. So what we see as mental health disorders are those which are really extreme, but there are very many hidden ones. And because they are hidden, they are not prioritized when it comes to funding. And speaking from an African continental perspective, only 1% of research funding goes to mental health disorders. Only 1%. I just say that among young people, 12% have mental health disorders. If you take it to adults, the total population, maybe it's like in some countries they've said like 1 in 4, 1 in 5. That's a huge number of people who have mental health disorders, but the funding for research is very low. And of course, if there's low funding for research, then our understanding of the magnitude and the solutions is very low. Therefore, even investments in treatment and care is low.
Data can only be utilized for making an impact for those living with mental health conditions if it is being used, if it's being analyzed, if it can get into the world and, for example, influence policy decisions.
Together with the researchers here, the innovators, and having the technology, opportunity of technology and data science, together with the government, we are able to come up with policies that are responsive to the needs of the country and are able to help us deliver better mental health for our people.
Na mfanyabiashara na mwanasiasa.